Hatusameheani wenyewe kwa wenyewe, tunatengenezeana chuki. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha katika hadithi yake kwamba arrashi walmurtashi finnari, anayetoa rushwa na anayepokea rushwa wote motoni. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa uadilifu, rushwa ni adui wa maendeleo. Na kiongozi sahihi hachaguliwi kwa kukupa ushawishi wa rushwa, bali anayetoa rushwa anakuwa amevunja utu wako, anavunja heshima yako, lakini pia anasababisha dhulma ndiyo inatawala na uadilifu na haki vinawekwa wapi? Vinawekwa pembeni. Lakini anaziwia milango ya yule fakiri ambaye ana uchungu na uzalendo katika kuwatumikia watu awekwe pembeni, na yeye dhalim ambaye anadhulumu watu kwa kupitia nafasi yake achukue nafasi hiyo. Arrashi walmurtashi finnari, anayetoa rushwa na anayepokea rushwa wote ni wapi? Wote motoni. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake kwamba laana Allah, Mwenyezi Mungu amemlaani arrashi walmurtashi, yule anayetoa rushwa na anayepokea nini? Na anayepokea rushwa. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini anayazungumza? Je, anayazungumza kwa maslahi yake yeye au anayazungumza kwa sababu ndiyo mfumo wa maisha ambayo tunatakiwa tuishi nayo? Jawabu linakuja kwamba hakuyazungumza isipokuwa anatutakia sisi maslahi, na ndiyo utaratibu aliyofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutufundisha sisi. Ndio maana usulubu wa Qur'ani ukaja ukasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, ittaqullaha, mcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni sana Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mseme kweli katika matendo yenu, mseme kweli katika maneno yenu, mseme kweli katika ahadi zenu mnazoziahidi. Tumefahamiana vizuri? Sasa arrashi walmurtashi finnari, anayetoa rushwa na anayekubali kuuza heshima yake na mustakbali wa taifa lake kwa sababu ya rushwa, adhabu yake ni nini? Adhabu yake ni moto. Sasa katika mambo 10 Ibrahima ibn Adham anasema wadafantum mautakum, na mmewazika mauti.